Hello guys, it's a bright good morning manze. Na today nimeamua niongelelee hii video leo. Kwa wale wameona Eastern TV leo, there is a video that shows kuna mwili imepatikana ya jamaa mmoja. So guys, hiyo ni ishara tosha and evidence has been proven that there is a lot of bodies kwa huo msitu. This guide was arrested. Kumaanisha huyu gaidi hata si kichwa ngumu sana. Huyu akifinywa tu vizuri ataelezea kila kitu. Reason why, if ameshikwa jana na leo asha explain mahali mili ziko already, huyu anaweza tupatia information mingi, anaweza gather information kibao. Now that tumepata mwili mmoja na amesema kuna pia watoto, kuna watoto ambao wako huko kwa msitu, na pia ameongea akasema kuna msichana walimshika asubuhi. Huyo msichana walimshika asubuhi na wamemficha pahali. So by the time tulikuwa tunaanza hii story ya Madam Liz, ilikuwa story na watoto peke yake, by which ilikuwa attached na Madam Liz. Now that tumeenda deep kwa magaidi, deep deep deep, tumepata pia watu wazima wanashikwa. If this man mwenye kwa gunia, he is already dead, that is a body by the way. Kama amekufa na sababu ya kukufa haijulikani, kuna kumaanisha hata bone marrow za watu wazima au watu wanazitoa bado. What I'm trying to say is that guys, this is not all about children. Sahi si watoto atio, watoto ndio wanatekwa nyara, wanashikwa peke yake. Hapana. DCI Godfrey inafaa uende deeper. These people kuna maneno wanaficha. If unajua, nimeshangaa sana, if there is a body and we expected kama ni mili tunapata ni za watoto, sahi tumepata mtu mzima, kumaanisha kuna watu wengi sana wameuawa. Mimi hapa najua sahi Kachura sio gwiji peke yake kwa hii story. Kachura ni agent wa Madam Liz. But sasa kunao wenye wanaua watu, lakini by which Kachura ametajwa na Madam Liz juu kila gaidi akishikwa anasema Madam Liz ndio boss wake. So we are not sure of it if Madam Liz pia ndio mwenye kuorganize watu wauawe. Juu pale mara ya kwanza tulianza ikisemekana mwenye anafanya watu wauawe, watoto wauawe ni Madam Liz. La sasa hii kuna watu wazima wamepatikana. Now chenye mimi ningependa kumwambia DCI Godfrey, I'm not advising you, but ni maoni tu. Manze, mkishika gaidi protect protect huyo gaidi ndiye aweze kuwapatia information kibao. Sasa wakianza kukufa before information zipatikane, itakuwa tricky sana sisi kupata full information. Na unaona Boss Samaritan anajaribu tu kila wakati 24/7 kukuwa na DCI Godfrey na Frank, DCI Godfrey na DCI Frank, ku make sure hata yeye ana gather information kwa sababu ni story ambaye alianzisha. Nao saa magaidi wakikufa tu kila wakati, hata kama wanauana wenyewe kwa wenyewe, kumaanisha kuna mahali inaweza fika information ikatike kupatikana. So chenye nilikuwa naomba DCI wetu Godfrey na Frank, kindly mprotect hawa magang, hawa magaidi wenye wanashika hawa magoons wakati wameshikwa, bora tu ako na pingu, mnawaprotect wasipigwe risasi na wenzao, kwa sababu unajua gaidi akijua huyu ni msaliti atampiga risasi. Mnawaprotect tu ndio waweze kupatiana information mob. Sasa hii kuna mambo mingi sana tunategemea, na tunategemea DCI kwa kitu update. Sasa hii wakikufa hivi itakuwa ni challenges kwa sababu hatutajua. By the way, hatuwezi jua. Boss Samaritan alipewa bulletproof vest.
Na nani? Na DCI Godfrey. Hiyo ni improvement mzuri sana kwa sababu unajua anafuatana nao. By the way, Samaritan is risking his life. Anafuatana nao sana. So mimi hata ningependa hata gaidi mwenye wanaenda kufanya uchunguzi na yeye anapewa hiyo bulletproof vest, anakuwa na ndio hata akipigwa risasi anakuwa protected. Now this body zenye hii mwili yenye huyu jamaa ameonyeshana inaonyesha ni yenye ameonyeshana leo ni ya mtu mzima. Sasa kama mtu mzima ameuawa hivi, wanamweka kwa gunia, au watoto miili zao zinapatikana wapi? Kwa sababu kumbuka, mtu mzima mwili ni kubwa na iko kwa gunia, so au watoto miili zao zitakuwa wapi? Guys, there's a lot of story being hidden. Hawa magaidi kuna kitu kubwa sana wanaficha, kuna story kubwa sana wanaficha ambaye DCI inafaa ashughulike before it gets worse. Saa hii najua wanaweza kuwa wamepause kuteka nyara watoi kwa sababu wanajua chenye kina happen saa hii si mchezo. Saa hii inaweza kuwa wamesimama kidogo. But still kuna kesi za watoto kupotea, so wanasimama na watoto wanapotea bado, so hao watu inafaa washughulikiwe vilivyo. Kachura mimi kuna uweze na feel Kachura, as in kuna vile na feel Kachura, kuna kikosi ingine iko na department ingine tofauti ya kuua watu wazima, kwa sababu Kachura yeye wakati alipigwa tu poa alikubali akasema wanafanyianga watoto peke yake na wako under Madam Liz. Na zile message tulipata kwa simu ya Madam Liz hakuna yenye ilielezea ati kuna watu wazima, hapana, yote ilikuwa inaelezea ni watoto wanashikangwa. Now that tumepata mtu mzima kwa gunia, what's really happening? Unajua by the way hata hii kitu imetushangaza sana. What's really happening by the way? We, hii story inakuwa ngumu guys. Na kwa wale wenye wanawatch na hawajajua chenye naongelea, ingia pale Eastern TV, angalia the latest video tu uone kuna msaa amepatikana kwa gunia amekufa. Now let's talk about huyu gaidi mwenye ameshikwa. Unajua gaidi ni kichwa ngumu kiplani. Huyu ndio gaidi alikuwa na shoot karibu tu na ma DCI na aogopi kuwauzia uoga. Anakuja anapiga risasi anaenda tena na akazungukia karibu. So hawa magaidi wako in different categories. Kuna wale wajanja na kuna wale madwanzi. Dwanzi ni ule mwenye anapiga risasi tu hapa karibu na anajua polisi inaweza kuwa ni polisi but atoroki na akanaswa. Na wakati alionekana ya mwisho akaona yeye ako na mbio, lakini DCI Godfrey akafaulu kumkimbisha na akamshika. Huyu ni gaidi Dwanzi. You see Kachura tangu ile siku alitoroka na akajua how it feels kukua under DCI Godfrey. We Kachura hawezi onekana tena. Nao sahi msako ni wa kumtafuta Kachura. I think DCI angekuwa na magaidi kama wawili tofauti, waende na polisi wengi, mmoja aende na polisi wengine tofauti. Yaani mmoja aende na DCI Godfrey, mwingine aende na DCI Frank. By now tungekuwa almost, sisemi tungekuwa tumemshika, but tungekuwa almost kumshika Kachura. Kachura amekuwa big problem juu tunataka bunduki ya DCI rudi, tunataka information mob juu Kachura tu ndiye anaweza peana the full information mali watoto wenye wako kwa trailer, wenye wamefungiwa kwa container wako. Alisema ni watoto kama 50 hivi. So we are expecting those 50 children to be saved wakiwa uhai. Sasa issue tujui mali wako safe, do they eat? Wamevalishwa nguo za baridi ama wamewekanishwa tu hivyo vibaya? So we are expecting more, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu Kachura kwanza ashikwe. Akishikwa aweze kupatiana information juu these guys, kila mtu akishikwa anataja tu Kachura. Kila mtu akishikwa anasema Kachura ndiye ako responsible na hiyo story wakiwa na Madam Liz. Na ndiposa nilisema jana Kachura inaweza kuwa ni ule watu wale watu wanakuanga favored. Mdozi anakuweka kando anasema wewe utakuwa mtu wangu wa karibu. Juu kila gaidi anajua Kachura alafu Madam Liz. Anajua Kachura ndio Madam Liz. So guys, Story bado inawaka moto. Yaani maneno bado inawaka moto. Mission imekuwa ngumu kidogo, lakini at least day by day tuna save. DCI Godfrey ana save watu, na hata kama tunapata miili imekufa, miili peke yake, it's better than kukosa mwili wa mpendwa wako ikuwe imepotea tu na ikapotea kabisa. Saa hii huyu angekuwa saa hii amekuliwa na fisi kama si polisi kufika hapo akamuokoa. Wacha gaidi awekwe ndani, hata yeye ajue chenye wanafanya ni kitu kibaya kabisa. Guys, wacha tapatana the next video. Kindly, if you're new here, make sure you subscribe to the EC YouTube channel manze, na like the video and also leave a comment. Thank you.